Blazetu Dudu Baya, kwa mwaka huu 2024, tasnia ya muziki wa Bongo Flava unaionaje?
Imeoza
Kwa nini imeoza?
na mziki wa Bongo Flava umeoza sasa, unaelekea kuwa kama mziki wa dance ulivyooza, unaelekea kuwa kama mziki wa taarabu ulivyooza, inaelekea sababu Tanzania sasa hivi kuna kitu ndio kina take over, lakini wanamziki hawajajua hicho kitu kina take over sasa kwa Tanzania ni mpira.
Mpira wa miguu.
Yes, hii ligi kuu ya Tanzania na zile za kimataifa, Uingereza na Ulaya sehemu zingine. Na ndio sasa hivi ukienda sehemu zote za mabaa, huwezi ukafungua baa bila kuweka skrini za watu kutazama nini. Watu sasa hivi wanajaa kwenye mabaa weekend kwa ajili ya mpira na nini. Alafu unakuta msanii wewe una show yako pale, UEFA inapigwa sijui saa ngapi, nani anakuja kwenye show yako? Kwa hiyo mpira sasa hivi hata ligi ya Tanzania Simba na Yanga na Azam, angalia kwenye mitandao kitu gani kinazungumziwa na kina Ally Kamwe,
Ahmed Ally
Ahmed Ally, watu wanavyofuatilia kuliko wanamuziki. Kwa kwamba Bongo Flava is going to dead na ina dead. Yani, angalia huu mwaka, mwaka jana, mwaka huu Fiesta hamna kitu. Ndio maana hata mwaka huu Fiesta haipo, sababu wanajua tukiandaa Fiesta mikoani hatuwezi kuingiza watu. Wasafi Festival wamekukuruka sijui mikoa mingapi tu, wamekomea njiani. EFM mziki mnene mbona haifanyiki? Ndio muda wa Bongo Flava, kwa sababu Bongo Flava haina mashabiki kwenda kutazama show. Na kwa nini mashabiki waende kutazama show? Bongo Flava haina jipya. Haina jipya kwenye mziki wenyewe ni wa kuiga mapiano. Ushanielewa? Ni bora mtu asikilize kwenye YouTube. La pili, hatu uandae Wasafi Festival, wasanii wako 30. Wa kwanza anavyopanda jukwani, anapanda tu anaimba imba pale nini na vicheza show vyake pale. Akiingia wa pili the same. Watatu mpaka huko, yani hakuna jipya. Zaidi tu ya mikono juu, mikono juu, mikono juu, hakuna jipya.
hawana creativity.
Yes, angalia shota za nje. Kaingia Drake. Drake anavyoingia unajua kweli hapa Drake. Yaani ile show yake alivyoipangilia ni tofauti akiingia 50 Cent. 50 Cent show yake alivyoipangilia ilivyo kali. Akiingia Beyonce na alivyopangilia show yake ni kali. Akiingia Jay-Z alivyopangilia show yake nini? Yaani kila mtu kabuni namna ya kupiga show yake. Lakini Tanzania hizi show kubwa Fiesta, Wasafi Festival, Mziki Mnene, unakuta Mbosso wacheza show wake labda ni wale sita, si ndio? Anaopandaga na wale. Ndio wale wale anapanda nao Queen Darleen. Ndio wale wale anapanda nao Zuchu. Ndio wale wale sasa hivi atapanda nao D-Voice. Alafu aone ubunifu wa style. Unajua kwa nini ni wale wale? Zile taa mashabiki wanavyotazama hivi zile za jukwani. Wale wakipanda na Mbosso wale wacheza show, kama ni wa kike wanavaa mawigi fulani ya rangi fulani na uniform. Ehe. Wale wale wakishuka jukwani anataka kuingia Zuchu, wanabadilisha mawigi na zile uniform wanapanda. Akiingia D-Voice ni wale wale wanabadilisha tena mavazi. Kwa hiyo nyinyi mtaona kila mtu alikuwa na wacheza show wake
Kumbe ni wale wale.
ni wale wale. Kwa hiyo I know hicho kitu ninachokiongea. So ukishafikia hivyo, no creativity, nani ataendelea kuja kuona show? Angalia mashow ya wa Nigeria. Unaiona mashow ya Nigeria alivyo? Akiingia Davido ni kitu kingine, akiingia Burna Boy, akiingia Wizkid ni kitu kingine. So Bongo Flava kwenye mziki hakuna creativity, jukwaani hakuna creativity. Yaani sasa hivi hata Mwanza wanakimbia sasa hivi. Hata Fiesta waambie sasa hivi waandae show Mwanza kama watu watajaa. Wameandaa Clouds show hapa Mbudi hapa. Wamekula za uso juzi juzi hapa kwa muziki. Wasafi Festival wenyewe waogopa kuenda show Mwanza. Hakuna mtu anayeacha usingizi wake kuona upuzi. Yaani is better mtu akae kwenye baa na kunywa, alafu ataangalia show yenu kwenye TV ikiwa live.
Akiwa live.
You get my point? Si mnarusha kwenye TV yenu Clouds au sijui ni Wasafi TV. So is better akae nyumbani aangalie. Is better akae bar aangalie live. Na kuna mwingine anapenda mpira anasema hebu toa hiyo show, hebu tuwekee sisi Manchester wanacheza UEFA hapo. Shanaelewa vizuri. So sasa hivi Watanzania asilimia kubwa paka wasichana walikuwa wapendi mpira, watoto walikuwa wapendi mpira. Huoni sasa hivi wanavyojadi uwanjani mabinti?
Kwa wengi.
Pita mitaani mabinti wamevaa jezi za Simba na Yanga, huoni? Kwa sasa hivi mpira kwa Tanzania umetake over. Mziki wa bendi, taarabu, bongo flava, no creativity, hakuna ubunifu.
Umezungumzia kwamba baadhi ya wasanii kama watatu wanaweza katumia madensa wa aina moja. Kitu gani kinasababisha watumie madensa wa aina moja? Ni kwamba gharama imekuwa ni kubwa, kwamba kuwalipa madensa wengine,
Ndio kitu hicho. Madai, yani kwamba hiyo imesababishwa na waandaji wa matamasha kuwa matapeli. Wanapata pesa kwenye makampuni makubwa, wanagewa mamilioni ya pesa. Msanii mwenyewe unampa milioni 2. Hivi mimi milioni 2 nikagane na wacheza show 6 au 4. Mimi nabaki na shilingi ngapi? Uniform zao yale mawigi shilingi ngapi? Uniform zao mpaka alaba ni shilingi ngapi? Bado hawajaenda saluni nalipa mimi shilingi ngapi? Chakula asubuhi, mchana na usiku wakija mazoezini, shoni Jumamosi kuanzia Jumatano ni shilingi ngapi? Bado transportation kutoka makwao kuja kwenye kambi shilingi ngapi? Hela yao ya kuchezea ni shilingi ngapi? Mimi nabaki na shilingi ngapi? Na ndio unakuta tu msanii anapanda anaimba imba hapo na wacheza show wanaruka ruka pale wanashuka. They are not paying us hela inayotakiwa. Mlipe msanii wa Tanzania milioni 30 hapa. Alafu mpe wiki 2 za kujiandaa na show. Uone show anayofumuka.
kama wasanii wengine wa nje wanalipa hela nyingi.
Si ndio, si wanalipa hela nyingi ndio maana wanajiandaa. Kwa sababu kwanza kwenye mziki kuna mtu mmoja anaitwa, jina linanitoka huyo mtu kwa Kiingereza. Hiyo kazi alikuwa anaifanya Msami Baby. Kuna watu waliosomea mambo ya madensa jukwani. So hata uwe na wacheza show wako, yule mtu inabidi umlipe hela kwa ajili ya kuja kuwakochi. Na yeye anawakochi wale madensa kutokana na nyimbo unazoenda kuzimba.
Okay.
Hawa watu wanaitwa nini kwa Kiingereza? Na hapa Tanzania hata wapo. Wapo hata Tanzania. Kwa hiyo unamuona hata Chris Brown anavyocheza vile. Akiwa anataka kwenda kwenye show, anawacheza show wake. Kuna huyo mtu anampa hela ya kuzunguka naye kwa ajili ya kutichi wacheza show tu. Kwa hiyo yeye kasomea kwamba hii nyimbo wacheze hivi, hii nyimbo wacheze hivi, nyimbo, lakini kuna msanii gani anao haya wa watu kuwalipa hela?
Hayupo.
Hayupo. Sasa wewe kwa milioni 2 uzunguke na yule mtu kwa milioni 2.
Utalipa bei gani? Utalipa bei gani?
Kwa hiyo hata kama akikuhurumia ukimpa hela, show ya Arusha wacheza show watacheza hivyo hivyo, show ya Mwanza watacheza the same, show ya Bukoba watacheza vile vile. Sina. Kwa hiyo na watu sasa mtu anajiuliza show 5 unacheza hivyo hivyo tu, unaimba hivyo hivyo tu, nani atoke aache usingizi wake?
Madensa wale. Lakini pia hata madensa pia wanachoka. Si ndio?
Ndio maana nakwambia hivi, no creativity, kwa sababu wasanii hawalipwi vizuri. Mlipe msanii milioni 50 hapa. Hicho ndio Vanessa Mdee aliachaga muziki, ilifika hatua anatumia milioni 5 wakati yeye kalipwa milioni 2. Yaani milioni 3 anaitoa kwenye hela zake ili tu kuwalipa wacheza show wake, apige show nzuri ili aonekane kimataifa. Lakini ile ndoto yake kahangaika nayo mpaka akaquit music, akaamua kwenda kuolewa na Rotimi. So hawalipi vizuri wasanii wa Tanzania. Milioni 2.
Milioni 3.
Meneja wangu namlipa shilingi ngapi? Bouncer wangu namlipa shilingi ngapi? Huyo wa nani tichi wa wacheza show namlipa shilingi ngapi? Wacheza show shilingi ngapi? Mimi nabaki na shilingi ngapi? Bado kuna designer wa mavazi kusema hapo utavaa hivi, utavaa hivi. Huyo designer na hayo mavazi is how much? Alafu unanipa milioni 2. Kwa hiyo hiyo ndio problem tulionao Tanzania. So Bongo Flava, watch your back. Watch your back.
I say. Dudu Baya, hiki kinasababisha kwamba wasanii wengi wa Tanzania kutokuwa na show, kwa sababu hatuoni kama wasanii wengine kwa sasa hivi wanapiga show. Kipindi cha show sasa hivi mwezi wa 11 12.
Wewe wasanii si unawaona kwenye Instagram kila siku. Kwa wana TikTok, wana Instagram, wana YouTube. Mbona mkiingia wanaposti chakula waposti? Nilikuwa na show kama, mbona waposti? Kwamba nimejaza.
Show sasa hivi
Mbona usikii msanii ilikuwa Mbeya, kapiga show, kaposti? Kama miaka ya nyuma Instagram zimekuja, mtu anapiga show anaposti. Hata 2018 mimi niko na Wasafi Festival, ulikuwa unaona tunapiga show tunaposti. Napiga show. Sasa hivi msanii gani unamwona kapiga show Arusha alafu kaposti? Hakuna show. Hata wakipiga show watu hawajai, kwa hiyo akiposti kajizalilisha. Na ndio maana hata matamasha inafika haya makubwa mpaka saa 5 usiku watu hawajajaa. Inabidi wawaingie ili kulinda heshima.
kwamba alijaa.
Walijaa, kumbe umeingiza watu bure. Mimi nazijua hizo, nimezunguka nao. Siongee kitu nisichokijua. Kwa hiyo unakuta copymentary watu hata 500 walio nje pale wanasukuma, ingieni ndani, ingieni ndani. Alafu akishaingia wale 500 ndio zile kamera zinaanza kuonyesha uwanja sijui umejaa, ili aliye nyumbani ashawishike kwenda. Lakini ni hasara tupu. Kwa hiyo ukitaka kufanya show sasa hivi is better utafute mdhamini, kampuni yoyote kugharamikia kila kitu. Alafu wao kama wanauza pombe wauze pombe bure kwa promotion ndo. So na you got my point. Lakini weka kiingilio uone.
Ukiweka kiingilio umepigwa za uso.
Yeah. Weka kiingilio uone. Uone sasa hivi hata madisco ya kiingilio hakuna. Watu wanaingia kwa miguu kwenda kunywa bia.
Kwa sababu ile hela anatakiwa kulipa anaenda kunywa.
Anaenda kunywa bia, yes. Hawezi kuja kwenye show yako 10,000 anakaa zake ba. Mimi kuna wasanii wengi tu walikuwa wanakuja Geita kabla sijaanza kuumwa pale. PA kubwa barabarani. Kwenye ukumbi watu hawajai, watu wote wamekaa batu wanakunywa kule hawana habari.
Lakini anakuambia mwanangu tumepigwa za uso.
Sasa najua. Mimi najua.
Okay. Tufanye nini ili tuurudishe muziki wetu kwenye hadhi ya kimataifa kama
Na wasanii wakizubaa Bongo Flava inapotea. Ndio maana nikwambia sasa hivi kila mtu macho yake yako kwenye mpira babu. Kila mtu macho yake, nenda kwenye masaluni, mababa shopo, watu wako bize na mpira babu. Hawako bize na Bongo Flava. So tunakoelekea baada ya mwaka mmoja itakuwa kama mziki wa dance, hawana hata pa kupiga. Itakuwa kama taarabu, hamna hata pa kupiga. Mimi nakwambia. Hii miezi kuanzia mwezi wa 10, 11, 12 ni show busy. Yaani sasa hivi ungesikia wasanii wako Arusha, wengine wako Mbeya, wengine Geita, wengine Kamba, wengine Zanzibar, wengine Mtwara, wengine wapi. Lakini wasanii wote wako hapa.
mjini tu hapa.
Hakuna jipya utaenda kule unapeleka jipya lipi babu?
Hata masponsa wenyewe wanasumbua siku hizi.
Na masponsor wanaona kwa nini Fiesta haijafanyika? Wamekosa sponsor maana yake. EFM muziki mnene haijafanyika, wamekosa sponsor. Wasafi wamejikukuruka hapa, hamna kitu, wamekomea njiani, wametulia. Kwa hiyo game ipo pabaya. Sababu no creativity. Muziki ni wa kuigana. Yaani huyu akitoa mapiano wote ni mapiano tu. Wote mapiano tu.
Nakwambia soko ni mapiano.
Wacheza show wanacheza style hiyo hiyo tu. Karibu wote. Wewe tazama hata video za wa Nigeria. Mimi napenda sana nikikaa hapa kuangalia. Kila video ya Nigeria ikicheza pale, utaona wacheza show wako tofauti na video ya mwingine inayokuja. Yaani kila video utaenjoy. Hata ukija wa South, kila video utaona kitu kipya. That why wanasonga mbele. Lakini wewe kaa hapa tazama East Africa TV au Clouds zinapigwa Bongo Flava.
Unaona sasa kuna nini tena?
Kuna nini sasa? Nikae nusu saa nasikiliza upuzi. Na ndio maana mimi sitazamaki, natazama nani channel za mbele tu.
Bongo Flava is dead.
Hamna jipya Max, nakwambia. Mimi nakaaga hapo natazama isa. Yaani mimi East Africa TV natazamaga taarifa habari ya saa 1, Channel 10 ya saa 1, ITV natazama taarifa habari asubuhi. Mimi nasikiliza vipindi vya kijamii kama Power Breakfast ya Clouds. Tasikiliza hivyo vipindi, lakini vipindi hivyo vya asubuhi vya kijamii, baada ya hapo nazima radio kwa sababu hamna jipya. Kama nikitaka mziki nitaweka Sound City ya Nigeria huko, si hip, naangalia ma miziki ya mbele kule, na kila mziki hata asubuhi mpaka kesho, kila mziki ni mkali, alafu kila mziki haufanani na wa mwenzake.
Unahisi wa Nigeria wametupika wapi? Tujifunze kwa Nigeria, tufanye nini?
Dogo na unielewi, ni ubunifu babu.
Hicho tu.
Creativity, ubunifu. Usinichoshe.
Okay.
Bongo Flava haina ubunifu.
Okay. Ubunifu tumeshindwa.
Na ndio maana Bongo Flava huyu akija na wimbo wa pombe kila mtu anaimba pombe. Hujaona sijui mwaka jana kila msanii kaimba, sijui nani alianza kuimba pombe. Kila
Alikuwa nani? Lava Lava.
Pombe. Wengine walifuata wangapi pale wanaimbia pombe?
Wote walifuata. Kwa hiyo ubunifu tukawa tumekosa.
Sasa ni kitu gani? Mapiano wanavyocheza kwenye video zao ni vile vile tu.
I say. Bwana,
Ndio maana sasa hivi Bongo Flava zunguka sehemu za starehe. Bongo Flava imerudi kuchezwa sehemu za starehe, Bongo Flava ya zamani. Kama unakeshaga usiku.
zile nyimbo zenu
Yaani sasa yes, yaani sasa hivi ukienda Bongo Flava nani kwenye sehemu za starehe, Bongo Flava sasa hivi inachezwa sana ile ya zamani kuliko ya madogo. Nenda kwenye Malika store hizi groceries, takuta watu wameweka YouTube, wameweka nini, wanasikiliza Bongo Flava ya zamani.
kwa sababu zina ujumbe na zina
Na hazifanani. Ukimsikiliza Afande Sele afanani na mimi. Kinisikiza mimi sifanani na Professor J. Professor J afanani na Mwana FA. Mwana FA afanani na AY. Ndio maana ya ubunifu, creativity. Kila mtu awe na style yake.
style ya Dudu Baya ni ya Dudu Baya.
Yes.
Ya Professor J, Professor J.
Yeah. Kina watoto unasikia lipiano hata hujui ni nani.
Wasauzi wametubeba.
Yeah, ndio hivyo. Na pia ugonjwa mkubwa kukosa ubunifu, wasanii hawalipwi vizuri. Sasa mpaka leo 2024 msanii anaweza kaenda kwenye show analipwa 500,000. Unaweza ukamlipa msanii 500,000 2024. Kati 500,000 ilikuwa miaka 2000 huko 2000.
Dudu Baya, mara hela yako ya mwisho kwenye show ulilipwa bei gani? Na ilikuwa mwaka gani?
Kwani juzi hapo wewe tusijafanya na nyinyi press conference nilienda nchi gani?
Kongo.
Ndio show yangu ya mwisho hiyo ya Kongo. Yes. Show zingine za mwisho hapa zilikuwa za Wasafi Festival.
Okay. Hiyo ilipo bei gani hiyo ya Kongo?
Vitu vingine unaachana navyo.
Lakini dola nyingi.
Yeah, Kongo wanalipaga kwa dola.
Kwa dola. Kongo dola.
Wanatumia dola.
Okay. Kwa maana hiyo sasa na wewe Dudu Baya ungekuwa kwenye zile level za zamani, ni kwamba sasa hivi ungekuwa unaimba mapiano. Sababu wenzio wanaimba mapiano, wewe ungekuwa unaimba nini?
Siwezi. Wache waimbe mapiano yao.
Wewe ungekuwa unaimba nini kwa sasa hivi? Kwamba wewe sasa hivi ndio Dudu Baya, sasa ungekuwa unaimba nini?
Mimi nikija na mstaili na mziki mwingine kwanza hauwezi hata kupigwa. Utapigwa wapi? Redio zote hapa hazipigagi mziki wangu, TV zote hapa hazipigagi mziki wangu. Mimi show zangu hapa hata sasa hivi nikipona ni huyo nabeba passport naenda kukaa Kenya huko. Napiga show kama vile. Kitoka hapo nabeba passport niko zangu Kampala, nabeba passport niko Rwanda. Mimi market yangu ni kubwa East and Central Africa. Mimi na mpango rafa.
Dudu Baya anajimwamba fai Dudu Baya.
Hiyo nakwambia, I'm telling you man.
Wewe East and Central.
Ndio maana uone hata nikipost hata interview zinatazamwa na Wakenya, zinatazamwa Uganda, Burundi wanafuatilia. I'm big. I know I'm big.
Unajijua wewe ni hatari.
Mimi ni hatari baba.
Ni konki.
Mimi sio mtoto mdogo. Twende Zambia tu Malawi hapo. I take my passport nakaa miezi 6 Zambia pale Malawi. Nazunguka nchi nzima na kusanya hela tu.
Naenda Zambia nakaa miezi 6 nakusanya hela tu. Naweza nikakaa huko hadi nikaoa.
Kuna kipindi ulikaaga muda mrefu sana, ilikuwa mwaka gani?
Nilikuwa Kenya na Uganda.
Na Uganda.
Ya Kenya na Uganda.
Ulikaa muda gani?
Mwaka nilikaa 2016 nikarudi 2017. Baadaye nikaja nikasafiri nikaenda Kenya, nikakaa, nikarudi nikaajiriwa na kampuni moja inaitwa Art in Tanzania Bahari Beach. Nikawa promotion manager. Kwa hiyo 2007 hiyo mpaka 2010 2009 nikaenda Sweden na Finland na Ethiopia. Nikawa na show Ethiopia na nilipokewa na balozi wa Tanzania nchini Ethiopia. Na show ya kwanza Addis Ababa tulifanyia kwenye uwanja wa ubalozi wa Tanzania. Baada hapo tukapiga kwenye kumbi zingine kama mwezi mzima. Baada hapo tukatake the jet ndege mpaka Sweden. Sweden tukaenda Finland. Kwa hiyo nikapiga Helsinki na Tampere. Kishanaelewa vizuri. Baada hapo nikarudi Ethiopia, nikarudi hapa, baadaye nikahamia Mwanza. Kombe la dunia likiwa wapi? South Africa, kama unakumbuka. Kwa hiyo nikawa Mwanza, nikawa napiga show zangu kanda ya Ziwa. Zoka Musoma, Mwanza, Bukoba, wapi wapi hivyo. Then baadaye nikarudi. Kurudi ndo nikaja na Konki. Nilivyokuja na Konki ndo tukakutana na Wasafi.
Oh.
2018 mpaka 2009 tukaachana.
2019.
Ya tukaachana ndo show za mwisho za kufanya na Wasafi. Kwa hiyo baada ya hiyo 2019, 2020 nikaa na move mwenyewe. 2021 ndo nikaanza kuumwa, ndo maana mpaka sasa bado naumwa. Yeah. Kwa mimi sifi njaa, ila acha tu sasa hivi niumwe.
Ili
Na simu ni nyingi sana, hata umefika hapa nyumbani nimekwambia nilikuwa naongea na Jose Chameleone. Tulipotoka Kongo na Bushoke, Jose Chameleone akamuita Bushoke Kampala kwenye show yake. Bushoke akarudi akanambia Jose Chameleone anakutafuta.
okay.
Bushoke ndo akanipa namba ya Jose Chameleone. Kumcheki Jose Chameleone kwa WhatsApp, yuko Ujerumani Ulaya kwenye tour yake ya Ulaya. Kaniambia Konki, Uganda inakutaka sana. Kwa hiyo ngoja nirudi alafu tutafanya makeke. Kwa hiyo mimi naweza kuishi nchi yoyote bila njaa. Hata wabane vipi hapa.
Unaishi popote.
Popote pale. I take my passport na move.
Una Mungu.
Ila sasa hivi acha nimalize na madaktari wangu Moi Muhimbili kwanza.
Sawa, Dudu Baya.
Sasa hivi hata mwezi wa 12 nisingekuwa hapa mimi. Mpaka mwaka mpya nisingekuwa hapa. Hii ni miezi ya hela kuanzia wa 10, wa 11, wa 12.